BABA YAKE Paula P Funk Majani ameweza kumvaa Rayvanny na kumgombea yule mtoto huku akisema mtoto wa sio wa Rayvanny. Baba yake Paula ameweza kulithibitisha hilo huku akiendelea kusema kwamba kinachoendelea hivi sasa ni sintofahamu baina ya familia hizo mbili, huku akiamini kwamba mtoto wa binti yake ambaye ni Paula ni mtoto wa Marioo, na yeye anasema anaamini kwamba Paula pamoja na Marioo walikuwa na mahusiano mazuri ya kimapenzi na hatimaye kuweza kupata mtoto huyo, na yeye ameendelea kuthibitisha kwamba yeye anajua baba mzazi wa mtoto ambaye yupo naye ambaye pia huyo ni mjukuu wake atakuwa ni mtoto wa Marioo, na huku ameendelea kumwongelea vibaya sana Rayvanny na kusema anaonekana kama ni mtu ambaye anataka kuipoteza furaha ya binti yake ambayo alikuwa akiitafuta kwa kipindi kirefu sana. Amesema kwamba kama kweli yeye Rayvanny alikuwa na uwezo wa kumpa ujauzito binti yake, basi angempatia kipindi kile ambapo wapo katika mahusiano ya kimapenzi, lakini Rayvanny alishindwa kabisa kumpatia ujauzito Paula. Lakini mara baada ya kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Marioo, binti huyo haraka sana aliweza kushika ujauzito na hatimaye kuweza kujifungua mtoto ambaye hivi sasa mtoto huyo ni mtoto wa Marioo. Kile ambacho kimekuwa kikiendelea hivi sasa, P Funk Majani ameendelea kukikemea vikali huku akisema kimekuwa kikiharibu ama kikichafua taswira ya familia yake. Hivyo amemtaka Rayvanny kutaka kutulia moja kwa moja. Bana, hayo ilikuwa ni machache ndani ya Storyline TV. Au umeenjoy mpaka.